Shalom, shalom. Ni mimi Abshalom, ndugu yako wa nyumba ya Abraham Tanzania, au wale wanaotufahamu marafiki wa nyumba ya Abraham popote walipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutasherehekea sikukuu kubwa ambayo ni ya ukombozi inayosadikika kwamba ilishawahi kutokea katika nchi ya Misri, na vile vile Waisraeli wakatoka katika nchi ya Misri wakiwa na nguvu, wakiwa na utajiri, wakiwa na mali, wakaelekea katika nchi ya ahadi. Na Pasaka hiyo iliyokuwa kama kivuli ilikuja ikatokea na kukamilishwa katika Kristo Yesu alipokuja katika mwili, alafu akaenda Calvary akiwa amebeba magonjwa yako, amebeba laana zako, amebeba umaskini wako, amebeba makosa na dhambi zako zote. Niko leo hapa kukuhakikishia ya kwamba katika wale waliomwamini Yesu Kristo wanayo neema kubwa sana, wanayo kipawa kikubwa sana, wanayo heri nyingi ya kutosha, ambao hawana sababu ya kulalamika, hawana sababu ya kusema Mungu ameniacha. Maadamu ulishamwamini yeye, ulishamkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume anakuambia sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa 38, basi anasema, na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa habari ya msamaha wa dhambi. Kwa Yesu mnahubiriwa habari ya msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni eneo ambalo ulikuwa huwezi kulipata kwa njia yoyote, hata kwa fedha wala kwa dhahabu. Lakini sasa kwa Yesu, kwa njia ya kumwamini, mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa. Yaani kuna mambo ambayo Torati ya Musa haiwezi kukupa wewe haki ya kuishi duniani kwa afya, ya kuishi duniani kwa amani, na haiwezi kukupa haki ya kukaa mbele za Mungu. Lakini sasa katika Kristo Yesu, kwa njia ya imani, unapomwamini Yesu Kristo, mambo yale yote usiyoweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa unahesabiwa haki kwa njia ya imani. Ikiwa lipo katika maisha yako wewe uliyeamini, basi nataka nikutie moyo kwamba baraka za kiafya ni za kwako. Uponyaji wa damu na nyama na mifupa, viungo vya mwili wako ni haki uliopewa, kwa sababu ni sehemu iliyoandikwa katika Torati ya Musa ya kwamba Bwana atakuponya na magonjwa yako yote, na katika Kristo kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Neno hilo likae ndani yako, uione haki, isiyo kaiangalia Torati ikakuhukumu, maana katika yale usiyoweza kuhesabiwa haki katika Torati ya Musa unahesabiwa haki kwa imani katika njia ya Yesu Kristo aliyechukua magonjwa yako, aliyechukua udhaifu wako, na kwa kupigwa kwake wewe umeponywa. Na kubariki katika jina la Yesu. Uwe na Pasaka njema, uwe na wakati mzuri katika wiki hii tunapoingia kwenye Pasaka. Shalom, shalom, shalom. Ni mimi Shalom Abshalom wa nyumba ya Abraham Tanzania. Mungu akubariki na kupenda. Amen, amen. YouTube channel yangu ni Beit Abraham au Nyumba ya Abraham Tanzania. Ukiingia kule unaweza kukutana na namba yangu ya simu. Subscribe, share na mwingine, wakaribisha wengine waweze kujifunza pamoja na wewe. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.